SPRITE BBALL KINGS TV Show.
Inadhaminiwa na Sprite, kiu yako kwanza.
Yeah, hi. Raha ya TV siku zote ni kupata kile kinachotoka alafu kinakuwa kina umuhimu na kina maana kamili, na ndo maana ya Sprite, kwa sababu ile heshima ya mchezo wa mpira wa kikapu mtaani kwako imeletwa na mimi nakuletea ukiwa unakata kiu yako, sijui una popcorn tuziache. Najua una Sprite yako, unakula makande, tunaenda fresh, tunatizama TV, unaangalia SPRITE BBALL KINGS. Karibu kwenye show. Na sasa ni hatua ya fainali na leo tokea viwanja vya Don Bosco Oysterbay, Dar es Salaam, na kuletea ile highlights ya wana namna wameminyana kinoma noma kuania kile kitita cha bingwa cha shilingi milioni 10 na kuwa mabingwa wa kwanza wa kihistoria wa SPRITE BBALL KINGS. Sprite, kiu yako kwanza, ndo amesimamia mchongo mzima kwa kushirikiana na EATV, East Africa Radio, na hii ni SPRITE BBALL KINGS TV show. Twenzetu sasa ukacheki ile miutamu ya moves kali za SPRITE BBALL King Fainali game 1 best of 5 kati ya Mchenga B-Ball Stars versus TMT, na kisha wasikie na kusikiliza na kuwaona wana wakielezea game na wengine kujipoza machungu. Mwanangu ukiwa home umechill, Sprite kiu yako kwanza pembeni. TMT walifanya comeback kwa kuwafunga Mchenga B-Ball Stars katika game 2. Hivyo hivyo kufanya matokeo ya game 2 walizopiga kuwa sawa na kukataa vipigo double kuelekea kupigwa sweep Tokea game ya pili ambao jamaa wa mchenga waliipanga. I know what's going on. Na mimi nimekukusanyia yale mautamu yote ya game 2 kama kaa na wana atasema majigambo kujitetea na plan zao kuelekea Fainali ya SPRITE BBALL KINGS game 3 best of 5.
Wewe mzee vipi?
Leo tumeweza kucheza hivi na tumeshinda kutokana na mambo machache ambayo mimi kama kocha niliona. Hawa jamaa walikuwa wanacheza defense yao, walikuwa wanacheza double team. Na tuna mchezaji kama Eric, ni mchezaji ambaye anaweza kuhandle ule mpira. Kwa hiyo ilikuwa wakija wachezaji wawili wanapokuja kumkaba Eric, manake mmoja anakuwa open. Kwa hiyo unakuwa rahisi unaachia. Napo wanapokuwa anaenda kwa huyo mtu, wanaenda pia wawili. Kwa hiyo unakuta unapata hizi basket pale chini kwamba unakuta yani wana double team kiufupi. Kwa hiyo lazima mmoja atakuwa free, ndo strategy tulikuwa tunatumia siku ya leo.
Game ya leo kiukweli ilikuwa ni game nzuri, lakini tuliweza kuona weakness zetu ziko wapi na tukarekebisha, tukijua kwamba hii ni game tu. Lakini kufungwa kwa game ya kwanza vile vile yani imetufundisha vitu vingi ambavyo ni vilikuwa vya kufanyia kazi. Leo tuliweza kwa stop kwanza kuanzia namba moja wao na ambaye ndo anayechezesha zaidi timu, lakini vile vile chini tuliweza kuongeza uimara kwa big men wetu na game ilikuwa nzuri kiukweli.
Game ya kwanza tulifanya vibaya sana katika upande wa defense, tulikuwa hatukabi, pia tulikuwa tuna delay, alafu kingine tulikuwa tuna turnover nyingi sana. Iko kitu tulikiona, kwa hiyo tukaja na mazoezini tukarekebisha yale makosa, tumekuja leo tumefanya vizuri na tumecheza vizuri.
Of course leo game ilikuwa ni nzuri kuanzia mwanzo, yani sisi tumefungwa kwa kota ya kwanza kwa sababu tuliruhusu gap kota ya kwanza hadi kufikia wakawa yani wana lead ya point kama 10 na ngapi hivi. Yani haikuwa rahisi kuja kuzicover zile point, ndio tukaweza kutie kama kota ya tatu hivi nafikiri. Lakini pale tulivyotie tukaja tuka relax, wenzetu wakainuka tena. Kwa hiyo the way ilivyofika pale ndio tulipokuja kuacha ile gap na kupata ile range ambao wao wameweza kushinda. Kwa hiyo game ilikuwa ni nzuri tu. Ila kwa upande wetu leo ilikuwa sio nzuri sana kwa sababu tumefungwa.
Tumepoteza dhidi ya TMT. Wamecheza vizuri na ndio maana wameshinda, kwa sababu katika mchezo huu wa basketball hakunaga draw. You either win or lose. Wamecheza vizuri, wametumia makosa yetu ipasavyo, wameweza kushinda mchezo.
Game iliyopita ya kwanza ambayo mlishinda mlionekana kuwa bora sana kwenye defense na kwenye offense. Leo nini ilikuwa tofauti ya game ya kwanza na ya pili ambayo imepelekea kupoteza nyinyi game ya pili?
Unajua siku zote unapoparuliwa mara ya kwanza, mara ya pili unavokuja unakuja na tahadhari kubwa sana. Tuliwafunga mechi ya kwanza, bila shaka walienda wakakaa chini, wakatizama walipokosea wamerekebisha, na sisi leo tumekuwa ni wakukosea zaidi, ndio maana tumeweza kupoteza mchezo, na sisi tutakaa chini kuweza kurekebisha pale tulipokosea leo ili tuweze kupata matokeo game 3.
Ukifungwa unajifunza kwenye hatua nyingine, kwa sababu bado tuko kwenye mashindano na best of 5, sasa hivi ni 1-1. Kama tulivyosema kwamba tulitaka tuende 3-0, wamekataa. Sawa, tunaenda kwenye game ya tatu, tutaona nani atachukua, lakini bado tuna nafasi kubwa sisi kuwa mabingwa ya.
Nini ambacho mmekimisi leo?
Tumeachia, yani tulijiamini, tumecheza kwa kujiamini sana, yani tumepoteza yani kwa kujiamini, overconfidence, yani labda niseme hivyo, lakini kipigo kiko pale pale.
Naitwa Manase Zablon Mgamba na katika mashindano ya BBALL KINGS nahusika kama game coordinator wa mashindano haya kutoka Shirikisho la Mpira wa Kikapu Tanzania.
Leo tumecheza game 2 kati ya Mchenga BBall Stars pamoja na TMT ikiwa final game 2. Nini muono wako kama msimamizi kutokea game ya kwanza na game ya pili?
Kwa kweli mabadiliko yamekuwa makubwa. Tulitegemea kwamba watapigwa sweep leo, watapigwa leo, watapigwa Jumamosi, lakini hii imeonyesha taswira kwamba sasa tunakwenda kwenye game 4 na hii imeleta changamoto kama vile ambavyo walikuwa wanajiuliza TMT na ndivyo sasa hivi wanaenda kujiuliza timu ya Mchenga, na naamini kwamba nitakapokuja kwenye game 3 itakuwa ni game nzuri siku ya Jumamosi, na naamini kabisa kama mambo yakiwa mazuri, mimi ningependa tucheze game 5. Kwa sababu gani tucheze game 5? Ilete nini maana ya finali? Silete tu mtu anacheza anafungwa afu inaonekana nani game ya pande moja. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa maono yangu game 5 tutakwenda na hapo sasa ndo tutaona nani sasa ana deserve kuwa bingwa wa kwanza wa edition ya BBALL KINGS.
Sasa leo kwenye freestyle na kuonyeshea zile turnover, the shoot the 360s wanazunguruka alafu kina tu hicho. Ehe, kuna watu ni mwacha kabisa, ni turnover, shoot the 360 kali zinazotokeaga kwenye game ya basketball leo na kuonesha na uzifahamu kabisa. Asante sana Sprite, EATV, East Africa Radio, tunarudisha heshima ya mpira wa kikapu kitaani. Sprite, kiu yako kwanza.
Irving had it knocked away. Westbrook set it up for the spinning move by Oladipo.
Oladipo laid in a 360 finger roll.
Way. The spinorama by Bledsoe.
Oh, that is nice.
That made me dizzy. Goodness.
The pack is Clarkson, and he is going to score it. Little 360 score.
He just about got himself.
By Payton. Terrence Ross ahead of the pack. A whirling dunk by Ross.
Terrence. And a bad exchange from Robinson to Miles, intercepted by Turner, who reverse spins 360 and then some for the two.
Here's T. Ross with the steal and spins around. 360 slam dunk.
We approach 4 minutes to play. The steal by Gordon, and look out below. A 360.
Ross gets it back. Ross. Oh, the 360 in-game slam dunk.
AD on the reverse. How about that lob boogie to AD?
A spinning, twirling dunk.
Man, oh man, I can take it to score.
Vince, pretty spin move. 360 Vince. You got to be kidding me.
Can we get a stoppage in play so I can see that?
Vince Carter.
Na on air leo, ratiba nzima ya msimu 2017 2018 ya NBA imetoka na ligi hiyo maarufu ya mpira wa kikapu inatarajiwa kuanza Jumanne Oktoba 17, na ina maana makocha na wachezaji sasa wanaweza kuanza kupanga ile mbinu na mikakati kwa msimu ujao. In case you didn't know, kwa sasa mashabiki wa mpira wa kikapu wanaweza angalia zile game tamu na kali za kusisimua na kuzitolea macho kabisa.
Bingwa mtetezi the Golden State Warriors wataanza kutetea ubingwa wao ili kuelekea tena kwenye mafanikio ya NBA kama msimu uliopita nyumbani dhidi ya Houston Rockets Jumanne Oktoba 17. Wale waliopigwa na the Warriors, Cleveland Cavaliers wataanza msimu huo huo Jumanne hiyo pia nyumbani dhidi ya Boston Celtics, ikiwa ni kumbukumbu ya fainali za kumpata bingwa wa kanda ya magharibi, yani Eastern Conference Finals. Mechi za siku ya Krismasi itamuhusisha LeBron James kutokea Cavs dhidi ya Kevin Durant. Wow, Warriors katika dimba la Oracle Arena, na hii game itakuwa ni msimu wa tatu mfululizo timu hizi za Cavaliers versus Warriors kutambiana msimu wa sikukuu ya Krismasi. Timu nyingine zitakazocheza sikukuu ya Krismasi ni Minnesota versus LA Lakers, Houston Rockets versus Oklahoma City, Philadelphia versus New York, na siku ya Jumapili Martin Luther King Jr. Januari 15, Cavs itakuwa mwenyeji wa Warriors. Msimu utafikia mwisho Jumatano April 11, 2018. Wamejipanga. SPRITE BBALL KINGS, wow! Heshima mpira kikapu inarudi kitaani, inasema sisi tunairudisha heshima hii kwa kitita kikubwa mezani. Man, I'm telling you, haijai kutokea kwenye game ya basketball Tanzania. Tunapeleka mpira kikapu level za kimataifa kabisa zaidi kutokea East Africa TV, East Africa Radio, Sprite, kiu yako kwanza, SPRITE BBALL KINGS 2017. Sema nini? Oh yeah!
SPRITE BBALL KINGS TV Show.
Inadhaminiwa na Sprite, kiu yako kwanza.